Kabidhi funguo za gari kwa niaba yetu sote na kwa niaba ya halmashauri ya usharika. Karibu kangue na naomba kama mama amekuja, kama mama hajaja basi watoto wote mje. Watoto wote, watoto. Chagua, unaingia kule huku sawa. Mikono tupunge mikono, tupunge mikono. Briefcase hiyo ama kitufe chetu hicho ambacho kimekuja na gari kutoka Japan. Karibu mkabidhi mchungaji wetu rasmi sasa. Hapo ndani kuna ufunguo original kabisa wa gari, hata huko nje akiminya tu inafunguka kule. Kwa hivyo mngetamani afungue funguo, amefungua hiyo hapo. Makofi mengi. Luka ndio gari ukabidhi pia. Asante. Manunuzi ya gari sasa. Gari hiyo mpaka inafika hapo imetumia 23,142,650 mpaka gari inafika wapi? Hapo. Kila kitu kiko sawa. Wakati limetokea wazo hili kutoka halmashauri ya usharika, tulisemezana, si ndio? Tulisemezana, tukamwambia Mungu tunaweza kununua gari la mchungaji. Mungu akatusikiliza na sisi tumetekeleza. Mungu anasema atatuweka kwa hazina. Yaani sisi wote kwenye shilingi 100 na shilingi 500 na 100 tulioshiriki kumwezesha mtumishi wa Mungu kupata chombo cha usafiri, Mungu anasema atatuweka majina yetu kuwa hazina kwake Mungu.
Mimi binafsi nawashukuru washarika wote wa usharika wa Tunduma kwa jinsi ambavyo mlikuwa na utayari wa kumtolea Mungu, na leo mchungaji amepata gari. Asanteni kwa michango yenu, asanteni kwa maombi. Kwa kuwa tunakabidhi gari, Mungu akatupe magari washarika wote. Mungu akatupe magari, lakini magari yanaendana na kufanya kazi. Mwaka huu ukawe mwaka wa kufanya kazi kwa bidii mno na magari yakawa mengi mno.
Kuwashukuru Wakristo wote na usharika kwa ujumla, mliungana vizuri kabisa pamoja na kamati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili swala linakamilika vilivyo, na tunamshukuru Mungu kwamba lilikwenda kukamilika.
Kwa niaba ya halmashauri, Wakristo tunashukuru sana kulibeba hili wazo kwamba ni letu na mpaka tumefanikisha siku ya leo.
Kwa niaba ya baba mchungaji kama mwenyekiti wa halmashauri, niwashukuru sana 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 Wakristo kwa namna moja au nyingine. Hata kama ukutoa uliomba, kama ulitoa uliombea, tufanikishe ile wazo tuliokuwa nalo na leo limetimia. Mungu wa mbinguni awajaze.
Shukrani zetu za dhati washarika wa Tunduma, halmashauri ya usharika na kamati, viongozi wa kamati wote na yule mjumbe msemaji kwa niaba ya halmashauri ya usharika, naomba mpokee tena shukrani zetu za dhati kwa upendo wenu kubwa, kwa mapenzi yenu juu yetu. Mmetupenda mno. Asante kutuheshimisha, asante kutupa zawadi ambayo hatutaisahau katika maisha yetu yote. Pamoja na mke wangu, pokee shukrani za watoto wetu wote na za ukoo wetu mzima. Mungu awabariki sana. Asanteni sana sana. Mmetupa heshima kubwa, mmetupa zawadi ile ambayo mioyo yetu ilikuwa inaitamani. Sio tu kuitamani kwa kufikiri, lakini hata chombo chenyewe kilichofika ni kile ambacho tulikuwa tunakitamani mioyoni mwetu. Kwa hiyo tunapokea zawadi hii kwa moyo wa shukrani na kwa moyo wa unyenyekevu. Tulisema pale asubuhi, tunamwomba Mungu sana tunapokea zawadi za namna hii, tusinyanyue mabega na kujiinua, bali tusaidie kwa wanyenyekevu zaidi na kutuponda ponda zaidi. Tunaona sisi hatukustahili hii zawadi, kwani hatujawatumikia ipasavyo, wala hatukustahili kupewa zawadi kama hii. Mahali pengine watu wanapewa zawadi wakati wa tukio maalum la mchungaji, ama kusimikwa ama kubarikiwa, ndio wanapewa zawadi. Lakini sisi tumetupa zawadi pasipo tukio lolote. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Ndiye kusema Mungu wangu ninayemtumikia awajazeni kila mnachokihitaji kwa ajili ya utukufu wake. Kila mtu amlipe sawasawa na haja yake. Lakini wengi wamesema hapa, nami nisisitize hilo kutoka madhabahuni kwa Mungu, na niliwahi kusema na huko nyuma, tunafungulia mlango wa kununua magari wa sharika kutoka kwenye madhabahu yake. Magari sio anasa, magari ni kitendea kazi cha kutuwezesha kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Najua wako wengi walishaanza kupata magari, na wengine walisema tunasubiri kwanza mchungaji upate gari ndio tununue za kwetu. Wakawa wanasema mchungaji, gari mbona inachelewa kufika? Mnatuchelewesha na sisi tupate gari zetu. Naomba Mungu awajalie kila mmoja kupata chombo cha usafiri. Lakini niwaalike wale walio na magari, jamani, leteni magari nyumbani kwa Bwana. Siku za Jumapili njoo na gari kanisani. Soma Biblia mahali pengine anatuambia nao wataleta utukufu nyumbani mwa Bwana. Unapoleta chombo chako cha usafiri, unaleta utukufu nyumbani mwa Bwana. Mungu awabariki. Asanteni sana. Niombe watoto wangu mliopo mje hapa mbele. Naomba mmoja aseme neno moja. Asante.
Bwana
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Naomba simame, njoo wakiwa mbele. Sasa huyu sio wa kwanza, ni wa pili. Huyu wa kiume tunafahamu, huyu ndio wa pili, huyu wa tatu, wako wengine watatu wa Naomba tusaidie mazito matatu.
Washarika ama Wakristo wa usharika wa Tunduma wameamua wamtunze baba yao kwa kumzawadia gari aina ya Subaru Forester. Kama unavyoona gari ni mpya, ni T 374 EPG, namba mpya kabisa. Tumependa kufanya tendo hili ili kuweka alama kwenye moyo wa baba yetu mchungaji katika maisha yake ya utumishi, ajue ya kwamba katika kumtumikia Mungu kuna kuheshimishwa. Kwa hiyo hii ni alama ambayo tumeenda kuigonga ndani ya moyo. Popote atakapokuwepo, sadaka hii itapiga kelele kwenye moyo wake, na kwa kufanya hivyo atakumbuka kuwaombea Wakristo wa Tunduma na washarika wa usharika wa Tunduma kwa ujumla. Tunduma naendelea kuwasihi Wakristo wa usharika wa Tunduma wasichoke kutenda mema, kwa sababu wema ni akiba. Kwa hiyo unapotenda wema leo ni kama mtu apandaye mbegu. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kupanda saa nyingine unaambatana na maumivu, lakini upo wakati wa kuvuna. Yote anayepanda kwa machozi huwa anavuna kwa furaha. Kwa hiyo kama una nafasi ya kutenda wema, hasa kwa ajili ya watumishi wa Mungu, hebu fanya kwa moyo, iko thawabu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.